Uongozi wa Young Africans umeonyesha nia ya kuhitaji saini au kuulizia upatikanaji wa mshambuliaji wa Singida Black Stars raia wa Ghana Jonathan Sowah, ambapo Singida Black Stars wao wameonyesha nia ya kumwachia mshambuliaji huyo, lakini kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1. Tofauti na hapo basi Jonathan Sowah anaendelea kusalia ndani ya viunga hivyo vya Singida Black Stars. Ikumbuke pia Singida Black Stars imekataa ofa ya dola 7,500 za Al Hilal ya Sudani ambayo inacheza ligi kuu ya kule Mauritania. Singida wamekataa ofa hiyo kwa mchezaji Jonathan Sowah, bali wao wameng'ang'ania hiyo hiyo dola milioni 1. Dola 7,500 wameona ni ndogo sana, wanataka dola milioni 1. Na uongozi wa klabu ya Singida wapo tayari kufanya biashara na timu yoyote ambayo itakuwa imefikia makubaliano na mchezaji huyo na makubaliano yao binafsi, na itakuwa imefikia pia mahitaji yao kwa wachezaji ambao klabu inawataka. Msimamo wa Singida Black Stars haitamwachia Jonathan Sowah kwa chini ya dola milioni 1. Kwa hiyo mtu kama unamtaka Jonathan Sowah ambaye tangu ametua ndani ya Singida Black Stars moto wake umekuwa uzimi, ametua katika dirisha dogo la usajili, lakini amekuwa anafunga tu, yaani kufunga tu. So Yanga amevutiwa na huduma yake na kuhitaji wailete pale katika viunga vya Jangwani jijini Dar es Salaam, wamtoe kule kwa Alizeti Singida, lakini dola milioni 1 ndo tiketi pekee ya kumtoa Jonathan Sowah kule Singida Black Stars na kumleta pale Jangwani. Lakini pia Arthur Bada huyu ambaye amechukua uraia wa Tanzania hivi majuzi tu, naye pia kama hauna dola 5,000 basi huwezi kumng'oa pale katika klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo timu ambazo zinahitaji huduma za watu hawa inabidi zipasuke kweli kweli. Jonathan Sowah, andaa zako dola milioni 1 kama unamtaka, lakini kwa kumtaka Arthur Bada andaa dola 5,000 ziwepo tayari ili kwenda kumng'oa pale katika klabu hiyo ya Walimaalizeti wa Singida Black Stars.